Ni mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Nasson Ngoy Ngoy, askofu mkuu wa kanisa la Rehoboth Victory Church lenye makao yake Arusha, Tanzania, East Africa. Kwa unapotusikiliza popote pale, anayeongea nawe ni mtumishi wa Mungu, ndugu yako anayekupenda, aliyejitoa kutumikia. Kwa hiyo leo tuko katika tarehe 31 Disemba 2019. Tumesema ni ibada la shukurani, Mungu kutuwezesha kufikia tarehe. Tangu ulipozaliwa Mungu ameendelea kukulinda usiku na mchana. Umeendelea kukutana na vikwazo vingi, changamoto nyingi, majaribu mingi, shida nyingi. Wengine marafiki wakakukimbia, majirani wakakukimbia, lakini Mungu wetu ni Mungu asiyekimbia mtu. Mungu wetu huyu ni Mungu asiyekimbia mtu. Ndio maana tunasema siku kama leo sio kulalia kitanda, kimbilia katika nyumba ya ibada uweze kumshukuru Mungu. Haleluya. Wengine wamesusa, wengine wamesema hufai, walipoona wamekosa kazi, walipoona wamekosa fedha, walipoona yamkini wamepungukiwa vitu mbalimbali, urafiki ukaisha. Lakini Mungu wetu rafiki na yeye uko pale pale, anavyokutazama na kupenda na kuthamini kabisa. Amekulinda, amekupigania katika mambo mengi mno. Kuna mtu mmoja amenitumia message wiki iliyopita, kaniambia, mtumishi, niliugua sana, nikasikiliza mafundisho yako kwenye YouTube, yalinijenga, yalinitia moyo. Mtumishi wa Mungu upo? Nikamwambia nipo. Kaniambia songa mbele, kuhubiri Injili usiache. Mafundisho yako yanatia moyo watu, yanainua watu, yanafariji watu. Haleluya. Na mimi nikamwambia nasonga mbele katika jina la Yesu aliye Bwana. Kwa hiyo katika siku kama ya leo tunapoongelea kuwa na ibada ya shukurani, ni kweli ibada ya shukurani ni muhimu. Kila mtu anajua mambo ambayo Mungu amemtendea. Maandiko yanasema katika Zaburi 107, ni muhimu, ninapenda kusoma maandiko ili tuthibitishe kitu tunachokiongea. Zaburi 107, maandiko yanazungumza namna ambavyo mwanadamu anaweza akamshukuru Mungu kulingana na mambo ambayo Mungu anayatenda. Haleluya. Akasema kuna wapo ambao wanapita angani, hutikiswa na mawimbi, hupata shida, misukosuko wakiwa kwenye ndege angani, lakini wakaita Mungu kwa jinsi walivyoita kwa lugha zao, Mungu akawaonekania. Wakasema hakika wewe ni Mungu, ni Mungu mkuu, ni Mungu anayetusaidia. Nakumbuka nami tena ni mwaka huu huu nilikuwa nimepanda ndege fulani na safiri, ghafla wakasema tulikuwa tutue kwenye uwanja huu sasa, lakini tunahitaji kutua, lakini uwezekano wa kutua hauna uwezekano. Ndege hii imekosa uwezekano wa kutusaidia kutua hapa, tuombe Mungu. Ghafla pakatulia, kila mtu akaanza kuomba kwa namna yake. Ghafla akasema tunarudi, tunaenda kutua huko tulikotoka. Ndege kageuza. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambayo anahadithia maajabu ya Mungu aliyomtendea. Wakasema hata wale ambao wanatembea katika bahari, merikebu ziliyumbishwa na mawimbi baharini, wakatazama mawimbi ya bahari wakaona sasa ndio mwisho wa dunia. Lakini hapo hapo ndani ya mioyo yao imani ikainuka, yupo Mungu ambaye anaweza katuliza mawimbi. Yupo Mungu ambaye anaweza katuliza mawimbi. Na wakashangaa kweli, wakaita wakaita wakaita, Yesu saidia, Yesu okoa, Yesu saidia. Kama yule Petro aliyokuwa siku moja anatembea katika maji akataka kusema Yesu ni okoe, Yesu nisaidie. Kwa hiyo wanaotembea katika merikebu, wanaotembea katika biashara majini, baharini, waona mitikisiko, kutana majaribu makali, ndipo sasa huita Mungu na Mungu akawasikia. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambayo anaweza kumshukuru Mungu. Madereva barabarani wana namna ambayo wanaweza kumshukuru Mungu. Waendesha bodaboda wana namna ambayo wanaweza kumshukuru Mungu. Wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima, wavuvi, kila mwanadamu ana namna ya kuweza kumshukuru Mungu. Wanafunzi vyuoni, mashuleni wana namna ya kuweza kumshukuru Mungu. Kuna wengine walivamiwa na magonjwa ya ghafla, wakasikilizia, wanadhani ndo wanakufa, wakadhani ndo mwisho wa dunia, lakini wakaita Mungu nisaidie, tena kwa sauti nyonge, kwa sauti ya chini, kama amebanwa, kama ndo mwisho. Lakini alipoita Mungu nisaidie, Mungu alimuonekania, akamtia nguvu mpya, akampa uhai, akampa uwezekano wa kuishi. Wengi walikosa vyakula, lakini walipoita Mungu aliwasaidia. Wengi walikuwa na majaribu mazito. Kila mwanadamu Namna yake. Tunapishana barabarani, tunaingia nyumba za ibada, tunajinyamazia, lakini kila mtu ana namna anavyoumizwa moyoni mwake, vitu ambavyo anakabiliana navyo. Uwe ni binti moja mzuri mrembo sana, uwe ni kaka moja handsome sana, lakini katika yote hayo, majaribu dunia hii hayaogopi sura yako. Majaribu dunia hii hayaogopi mtoto wa tajiri. Majaribu dunia hii hayaogopi vyeo vya watu. Majaribu na changamoto ya dunia hii hayaogopi utajiri wa watu. Wamepigizwa na utajiri wao, lakini walipoita Mungu wakasema Yesu niokoe, Yesu nisaidie, walikutana mkono wa Mungu kawainua, walikutana mkono wa Mungu uliwasaidia. Kuna wengine waliokuwa wagonjwa katika hospitali ICU, wakakatiwa tamaa na wapendwa wao, lakini Mungu aliwaonekania, Mungu akawainua. Kuna wengine waliyumba kibiashara, wakaita Mungu kawasaidia. Kuna wengine waliyumba katika maeneo mbalimbali katika maisha, wakaita Mungu akawasaidia. Wengine waliyumba katika familia zao, wakakata tamaa, wakavunjika moyo, Mungu akawasaidia, wakatoka, wakatokezwa kunako nafasi. Haleluya! Kwa tuna kila sababu kusema Mungu ni mwema, kusema Mungu ni mwema, kusema Mungu ni mwema, kusema Mungu ni mwema. Mungu wewe ni mwema. Haleluya, haleluya. Kwa wote wenye mwili, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Leo kutana rafiki mmoja, tunakutana akacheka. Nikamwambia mbona unacheka kijana? Akaniambia najua nacheka, najua na habari zangu. Habari gani kijana? Akanisema nilivyougua watu wakanikimbia hospitalini, nikawa naugua, nikawa nalishwa madawa hospitali, nikawa nalishwa vyakula vya hospitali ambao watu havitaki, nikala mpaka wakanikinao, wakasema huyu atatoka. Lakini Mungu alivyo Mungu wa ajabu, watu wamenikimbia hospitalini, lakini akaja kijana mmoja siku moja Jumapili anagawa machungwa. Baada ya kugawa machungwa akasema nataka niwaombee wote hapa wodini. Kijana yule akaomba akaondoka. Alipoomba akaondoka, siku nikashangaa naguswa, amka. Ananigusa nani? Naangalia simuoni, amka. Naangalia mtu simuoni, amka. Akanyanyuka, kaa, akakaa. Hayo unaweza ukatembea. Akachukua hatua kutembea, akashangaa na kupita kitanda cha pili, cha tatu, cha nne. Kafika mlango wa wodi, katoka nje, anapunga pepo usiku. Nesi anachungulia ni nani, akaangalia wagonjwa wote wamelala. Yule wa mwisho ndio anaonekana, mbona kama kitanda hakina mtu, na yeye ndio huaga ni wa kuamshwa, kugeuzwa. Kuna wakati Mungu huwatokea wanadamu. Haleluya! Kuna wakati Mungu huwatokea wanadamu. Mwaka huu Mungu amekupa unapoenda kumaliza 2019, 2020, 2020, Mungu ana majibu yako ya kipekee. 2020 Mungu ana furaha yako ya ajabu. 2020 Mungu ana majibu yako. Wanadamu wamekukatia tamaa, majirani wamekukatia tamaa, lakini kimbilia nyumba ya ibada, sema wewe ni Mungu wangu uliyeniumba kwa mpango na kwa kusudi lako, una jambo zuri katika maisha yangu. Haleluya! Una jambo zuri katika maisha yangu. Wengi wanadamu wamekata tamaa kwa kukatisha tamaa na maneno ya wanadamu wenzao. Wamekata tamaa na maneno ya wanadamu wenzao. Mwanadamu wenzako anaweza kasema ya ujazayo moyo wake, akasema ya ujazayo moyo wake, lakini unapokimbilia nyumba ya ibada katika neno la Mungu, unasikiliza yale ambayo yamejaza moyo wa Mungu. Na moyo wa Mungu unasemaje? Unasema nakupenda, usiogope. Katika maji mengi wala hata kugharikisha, katika ugonjwa huu hautakufa. Utaugua lakini utapona, utashuka chini lakini utainuka. Mungu anakuwazia mema. Haleluya! Sikiliza mawazo ya Mungu anayekuwazia mema. Umekata tamaa kwa maneno ya marafiki zako, umekata tamaa kwa maneno ya majirani zako, umekata tamaa kwa maneno ya wafanyabiashara wenzako, umekata tamaa kwa maneno ya wafanyakazi wenzako, kwa majirani zako, lakini Mungu ana neno jema katika maisha yako. Haleluya! Ana mpango mzuri na maisha yako. Usikate tamaa, jitie nguvu kwa Bwana. Sema huyu ndiye Mungu niliyekuwa namsubiri. Huu ndio mwaka wa 2020 niliyokuwa na usubiri, nipokee majibu yake. Haleluya! Katika jina la Yesu aliye Bwana.
2020 na majibu yake namna yake. Haleluya. Yaani nashuhudiwa 2020 na maajabu. Haleluya. Kuna wengi ambao walikuwa wanaonekana walizimia moyo, walikata tamaa. Lakini 2020 hii, 2020 hii ina kichekesho kwa watu. Ina kicheko chako mpendwa, ina kicheko chako mfanyabiashara. Usinyamaze kimya, wala usiendelee kulia, usiendelee kukuna kichwa. Wa mikono yako nyanyua juu, sema wewe ndio Mungu niliyokuwa nakusubiri. Wewe ndio Mungu nilikuwa nakusubiri, nilikuwa nakungoja. Haleluya. Wengine mitaji iliwaishia, lakini 2020 ina majibu yako. Haleluya. 2020 na majibu yako. Leo nenda kutamka neno kwako. Upako wa Roho Mtakatifu kuinue kitandani. Upako wa Roho Mtakatifu kufungua kwenye roho kukata tamaa. Upako wa Roho Mtakatifu kupe funguka macho, uone yale ambayo Mungu anataka yaje kwako. Uone yale ambayo Mungu anataka uyapokee. Tumesema Zaburi 107 ule mstari wa 21 hadi 24. Sikiliza maajabu ambayo wanasema hapa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake, sema kwa maajabu yake kwa wanadamu. Haleluya. Wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Haleluya. Anasema washukao baharini katika merikebu wafanya kazi zao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana. Haleluya. Na maajabu yake vilindini. Yaani kuna vitu wanadamu wanaonaga mpaka wananyamaza, wanasema huyu ni Mungu. Na ndio maana hata nyimbo zingine wanasema acheni Mungu aitwe Mungu. Yaani hana maneno zaidi ya kuongea, aliyoyaona ni mambo makuu sana. Mungu ni mtenda maajabu, Mungu ni mtenda miujiza. Haleluya. Kwa hiyo haya ni maneno mazuri sana, tunatakiwa tuyasikilize, tuyaweze kuelewa. Alafu tunasema tuwe na nafasi nzuri ya kumtafakari Mungu katika kazi zake ambazo ametutendea. Unapofika Disemba, mwisho Disemba, unatakiwa uwe na moyo wa kutafakari mambo makuu aliyoyafanya Mungu, na mrudishie Mungu tukufu na shukurani katika kazi zote alizofanya. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali tulipofanya vizuri pia, unapotafakari mahali tulipofanya vizuri tunampa Mungu tukufu. Mahali ambapo hatukufanya vizuri tunaweza kumwambia Mungu pia tusamehe. Haleluya. Kuna maeneo mengine mwanadamu anaweza kafanya vibaya. Kwa tunapokuwa katika kumaliza mwaka, tunatazama pia njia tulizopita, njia tulizomkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Kwa hiyo sio kuzikimbia nyumba za ibada, tuzikimbilie nyumba za ibada, tutafakari Mungu, tunyenyekee kwa Mungu. Mengine tunashukuru na mengine tunamwambia Mungu turehemu, tusamehe, tuliyatenda kwa ujinga, tulitenda kwa kuto kujitambua, tulitenda, tuliingiwa na kujisahau na viburi. Mungu tusamehe, tuliingiwa na viburi vya mafanikio, tuliingiwa na viburi vya uzima, turehemu, tusamehe. Mungu atusaidie. Kwa tunapomaliza mwaka ni muhimu sana kupata nafasi ya kutulia, utafakari, uone ulivyoanza na ulivyofika na unakoendelea. Amen. Yesu asifiwe. Mahali pengine yawezekana, mahali pengine yawezekana tuliwakosea wengine. Katika kuishi wanadamu kuna kukosea na kukosewa. Unapokuwa katika kumaliza mwaka, angalia pia. Usiwe mtu wa kunyoshea wengine vidole tu. Angalia pia ni nani uliyemkosea. Angalia ni watu gani uliowakosea. Wafanyakazi wenzako, kwenye nyumba ya ibada, kwenye familia, angalia ni kipi ulichofanya. Yale uliyokosea, muombe Mungu rehema. Omba Mungu msamaha. Yale uliyowakosea, omba Mungu akurehemu. Usivuke mwaka na mzegazega wa watu waliokukosea. Samehe. Mungu wetu atusaidie. Tunapovuka mwaka, natangaza kwamba uliowakosea, omba rehema kwa Mungu, na wale waliokukosea wewe wasamehe. Usiwafungie moyoni. Moyoni tunahitaji Mungu atupe baraka za 2020. Atupe baraka ambazo ametukusudia katika maisha yetu za 2020.
Kwa hiyo usibebe mzegazega kwenye moyo wako. Umewabeba waliokukosea, umewabeba waliokutukana, umewabeba waliokukosea katika namna tofauti tofauti. Hebu kila aliyekukosea, kila uliyemkosea, hebu tangaza kuwasamehe, tangaza kuwaachilia, tangaza kuwasamehe, tangaza kuachilia, ili ufungue milango. Unapowafungia uliowakosea ndani ya moyo wako au aliyekukosea ndani ya moyo wako, unazuia baraka za Mungu ziingie ndani ya maisha yako. Maana baraka za Mungu huanzia moyoni. Unavyomwitikia Mungu ndani ya moyo wako ndivyo unavyopokea baraka zake ndani ya moyo wako. Yesu asifiwe. Haya ni mambo muhimu sana, unatakiwa uweze kuelewa. Na usipoelewa unaweza kukutana tunaingia mwaka 2020, wewe unabebana bado na mwaka 2019. Usibebe mzegazega wa makwazo. Una vifurushi vingi umevibeba. Waliokukosea kazini umewafungia moyoni. Waliokukosea kwenye haisi umewafungia moyoni. Waliokosea kwenye basi la mwendokasi umewafungia moyoni. Waliokosea kwenye treni umewafungia moyoni. Waliokosea kwenye ndege umewafungia moyoni. Waliokukosea hotelini umewafungia moyoni. Ambaye sasa kavaa gauni inayofanana na wewe, sema ah no, hodari kuigaiga, umewafungia moyoni. Una watu wengi uliowajaza kwenye moyo, umewafungia. Umebeba vifurushi. Unaomba Mungu akubariki, achana na vile vifurushi visivyofaa. Mungu akupe neema, samehe. Samehe. Watoe kwenye moyo watu, watoe wale waliowafungia moyoni, watoe ili upate amani ya Kristo ingie ndani yako. Amani ya furaha ya mwaka mpya ingie kwenye moyo wako. Yesu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Yesu asifiwe. Unanisikiliza sasa hivi, wewe uwe na amani na wafanyakazi wenzako. Fanya kazi vizuri na wafanyakazi wenzako. Mungu wetu atusaidie. Yesu asifiwe. Samehe pia wengine, usivuke mwaka umebebana na vikwazo. Vikwazo, maandiko yanasema vikwazo havina budi kuja. Hata kama umeokoka vipi, ukamcha Mungu vipi, makwazo yatakujia tu. Kuna wengine wao hutaki kutukana, lakini kuna mwingine akakutukana tu. Yaani raha yake ni kutukana, ndo anaona amefanya ibada. Anakutukana, anakuchafua. Yawezekana umechafuliwa, hujawa na kosa lolote, ukachafuliwa tu. Mtu kakuchafua tu, ukasema hapana, mimi huwa situkani, mimi huwa sitafuliwi jina. Nataka nikwambie, Yesu Kristo huyu ambaye tunamwabudu, tunamtumikia, ambaye ni Mwokozi wetu, alichafuliwa mpaka akatemewa mate na watu ambao walionekana wafai, akatemewa mate, lakini hatua ya mwisho msalabani akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Tunajifunza mambo makuu sana katika Yesu Kristo Bwana wetu. Yawezekana ukawa kiongozi mkubwa ukatukana na mtu ambaye ukimwangalia hivi unaweza ukamkamata na ukaminya hapo na asitoe sauti yake, lakini huo ni mtihani wako, ni jaribu lako. Msamehe huyo aliyekutukana, msamehe huyo aliyekuchafua, msamehe aliyekuchafua gazetini, msamehe aliyekuchafua kwenye mitandao, msamehe aliyekuchafua kanisani, msamehe aliyekuchafua kazini, msamehe aliyekuchafua shuleni, aliyekuchafua chuoni, msamehe aliyekuchafua eneo lolote lile. Yesu alichafuliwa, lakini sasa alivyotangaza kwamba nimesamehe, ndipo maandiko akasema, ndipo alipoinuliwa akawekwa upande wa kuume wa Baba, tena